Sasa mimi nakutoa out leo. Umeelewa? Sio kila siku tugombane gombane bwana, wewe binamu yangu bwana nini? Unasikia?
Sawa kaka, naamini mazingira yatakuwa ni mazuri sana, alafu natamani ningekuwa naona.
Eh. Usijali, mimi ndo macho yako. Kuwa na amani.
Ni sawa, lakini nahisi nina kiu. Unaonaje ukinifuatia maji kwanza nikanywa, kisha tukaendelea na safari yetu?
Basi dakika moja nisubiri. Umeelewa? Dakika moja.
MREMBO kipofu, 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 mrembo kipofu.
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Sasa basi, mrudishie yule mzee mkoba wake, na kingine sitaki umnyanyase kabisa. Mrudishie yule binti macho yake. Cha mwisho, naomba uyatunze yale macho ya yule binti, na ole wako ukiyapoteza, utanijua mimi nani.
Kwani huyu mtoto ni nani? Halafu amekuja sehemu sio salama na haitakiwi watoto huku waje, lakini yeye amepata kujiamini mpaka kafika huku.
Ndimbwa,
Ya, nakusikiliza.
sasa kwa nini nakuita muda wote afu umenikalia kimya?
Nakusikiliza.
Kwa nini umeamua kuniteka?
Nilikuwa sina namna na pia sina jinsi. Hivi unadhani ningekupataje wakati kwenu sijui wanakuchunga? Familia yako haitaki kabisa mimi nikutane na wewe. Ningefanyaje sasa unadhani?
Kulikuwa kuna namna nyingine. Huoni kama hiyo njia ambayo umeitumia sasa hivi familia yangu umeiweka katika wasiwasi mkubwa?
Kama yule kaka yako ana roho mbaya sana wewe. Si matatizo gani? Mimi sasa ningefanyaje? Ningefanyaje? Ila naomba nikuulize kitu kimoja. Mimi sijalifuata hilo kwako. Unajua ndugu yako nilikutana naye, kaka yako. Aliniambia kuwa wewe una wanaume wengi sana, mara si bodaboda, si mara nani. Na mwisho akaniambia kabisa umechumbiwa, unatakiwa kuolewa. Niwe mbali na wewe. Hebu niambie ukweli katika hilo.
Mungu nisaidie nitimize hili jambo. Huyu bwana nafikiri anifahamu vizuri. Nataka leo tuanze tukacheze mchezo mmoja ambao hatakuja kunisahau kwenye maisha yake yote.
Sio kweli.
Mwania, unanipenda? Nataka kujua hilo tu. Na kama unipendi basi nisikufuatilie, nisikusumbue.
Ndimbwa,
Yeah.
Nikumbatie.
Ukaribu wa moyo na figo ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo ni kwetu wewe, kama wazuri wako wengi warembo.
Unataka kufanya nini? Eh? Unatoka wakati nimekuta una sindano ina sumu hiyo hapo.
Hapana kaka.
Ulikuwa unaenda kumtibia nani pale wakati sindano ina sumu? Nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Watu wameshapendana, waache. Sasa unafiki wako ishia hapa hapa.
Sawa sawa.
Leo nakuachia, lakini ukija kurudia tena nitakupoteza. Utakiona kitakachokuja kutokea.
Asante.
Potea!
Mapenzi ni kama ua yanachipua, sunaelewa.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kuomba. Naona mambo yangu siyaelewi hata kidogo. Yaani kila ninavyofanya mambo yangu hayawi. Yaani yamekufa kabisa. Najaribu kujitahidi lakini wapi? Sielewi. Kwa hiyo nikaona bora nije kuomba. Naomba mnisaidie. Hata nikitibia mtu hafanikiwi. Wateja wanakuja lakini siwaelewi. Sijui kitu gani. Naona nimechanganyikiwa, tunaona nimevurugukiwa tu. Kwa hiyo naomba, nimekuja kukuombeni. Naomba mambo yangu yawe mazuri, mambo yangu yarudi kama zamani. Sielewi kabisa yani. Hata sijui kitu gani. Yaani sielewi kabisa, sijui nifanye nini. Yaani hata sijui nifanyeje.
Mganga, nimeenda kwako kule Kilingeni sijakukuta, nimeelekezwa umekuja huku. Mimi hapa nilipo nimevurugwa kabisa, tena nimevurugwa. Mwania ananivuruga kwa sababu maneno anaongea ajabu. Anasema mara nitaona, mara nini, kila kitu ninachofanya yeye anakijua, sijui mambo mengi ananivuruga mganga. Umenionyesha mpaka macho ya Mwania. Cha kushangaza, mbona Mwania maneno anaongea ananivuruga kichwani mwangu? Kama umeshindwa kazi basi niambie.
Sikiliza nikwambie. Kwanza wewe alikwambia mimi nipo huku nani? Unajua mimi mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa na ndio maana nikaja huku peke yangu, sikutaka mtu anijue niko huku. Nimekuja kuomba. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa kuliko ulivyochanganyikiwa wewe, unajua? Sasa na wewe ukiniletea mambo ya kuniambia umechanganyikiwa, unaona na wewe unazidi kunichanganya. Sikuelewi wala nini.
Mganga, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa zaidi yako, sababu mpaka sasa hivi naona nyumba inaelekea naikosa nyumba, mashamba nayakosa, yani nimevurugwa, sina ninachokipata mpaka sasa hizi, na mambo yote ulionifanyia naona kama bure tu. Kama umeshindwa niambie basi.
Sikiliza nikwambie. Kwanza mimi sikuhitaji kuja huku wewe. Sikutaka mtu anifuatilie huku. Kwa hiyo ninachokuomba sasa hivi uondoke. Mimi nimevurugwa kuliko wewe. Unaona umenikuta hapa, naomba mambo yangu yawe sawa. Sasa na wewe unakuja kunivuruga na kuomba ondoka sasa hivi. Sasa hivi nenda. Toka! Usinichanganye. Haraka sana ondoka. Nenda, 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 nenda. Utaniharibia mambo yangu. Nenda. Sitaki mtu mimi. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa, sielewi. Naona kuja kunichanganya. Usinichanganye mimi.
Giza totoro na papasa wapi nitapata pa kupita.
Pia nikwambie kitu kimoja. Unajua katika maisha lazima ukawe unafikiria vitu vingi sana. Unajua huwa bado najiuliza kitu gani unapofeli na unafeli sehemu gani. Katika maisha unatakiwa ustiki sehemu moja, lakini leo ukisema leo uwe huku, kesho uwe huku, lazima utafeli ndugu yangu. Nikikumbuka kile kipindi unahitaji kuoa, tulikuuliza mara mbili mbili, kweli huko tayari kwa swala? Ukajibu ndio, ukasema kweli ndugu yetu amekuwa. Lakini sasa nashangaa leo hii mke yuko ndani bado na mawazo mengine tofauti. Eh? Wapi ulipofeli? Unafeli sehemu gani? Eti.
Ya, ni kweli. Yaani unachokizungumza brother ni sahihi kabisa. Tena umenyoka, hauna nani yoyote. Na haukosei kuzungumza hivyo kwa sababu una hoja ya msingi kwangu mimi.
Mimi kama mdogo wako, mdogo wenu, ambaye unaona nikiwa nimeenda tofauti unanishauri. Lakini kuhusiana na yule dada, kiukweli siwezi yani kupindisha uhalisia wa moyo wangu. Ni wazi ya kwamba ninampenda, ninampenda, lakini hata sijui nifanye nini ili niweze kumsahau yule dada. Nampenda sana. Yaani kama atakuwa na kajini fulani hivi ambaye nikisema kwamba nifikirie kuhusu ndoa yangu nasahau, naanza kumfikiria yeye.
Sikia nikwambie, usikaribishe shetani ndani ya mwili wako akakuongoza wewe. Yaani wewe unatakiwa muongoze shetani, sio shetani akuongoze wewe. Ila kimawazo yangu na ushauri wangu, achana na binti, stiki na mkeo, sio? Umeelewa? Yaani achana na binti kabisa kabisa, achana nayo binti, stiki na mkeo, panga maisha. Kama kuna sehemu ulikosea, jaribu kukaa ujiulize wapi ulipokosea.
Ni kweli, lakini kusema mimi nimwache yule mwanamke kwenye kumfikiria na hapana, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni muongo sana. Yule mwanamke namuelewa sana. Yaani japo sijabeba sababu za msingi za kumuelewa, ila yule mwanamke nampenda kiukweli. Vipi, una shida gani?
Ah, hamna, ni kawaida tu. Hebu
Una tatizo lolote?
karibu shemeji.
Asante Shemu. Mwache, usimzuie Shemu, mwache aendelee kuongea. Mwache azungumzie hisia zake kwa anayempenda shemeji yangu. Naomba niwaache.
Unaona, mwisho wa siku anatutia ubaya sisi mashemeji. Tuko, unaona? Yaani malengo yako na target yako sisi pia shemeji yetu atachukia, si ndio? Sisi tunatoka sehemu gani? Unatoka fungu gani sisi?
Sasa blaza, hapo mimi nafanya nini? Hebu fanya kitu kwa ajili yangu, mdogo wako. Nishaharibu ujue.
Ah, wewe utajua mwenyewe bwana.
Hivi wewe Dati una akili kweli wewe? Yaani wewe mtoto mpuuzi sana. Tena sana tena sana. Yaani wewe mwache ndugu yako katekwa hivi hivi. Ati oh, mama pikipiki nimesikia pikipiki nje imembeba imeondoka imemteka. Hivyo una akili kweli wewe? Alafu unaifanya kidume humo ndani. Una kidume gani wakati akili huna kichwani? Sio minywele yako ulikopo nayo na inakutoa akili ya mirasta. Yaani wewe mpumbavu kweli yani. Mimi najua na mtoto kidume atanisaidia hili na lile, mtoto wenyewe mpuuzi kabisa. Yaani bora hata mwanangu huyo wa kike kuliko wewe. Wewe mpuuzi kweli wewe.
Mama, jamani, unacholalamika wewe hapo nini eh? Nini ambacho unalaumu? Shida nini mama eh? Mi sijaona kuna kosa lolote na wala sijaona tatizo lolote. Mwache tu apotee. Yaani kama mimi, yaani namchukia vibaya mno. Yaani bora apotee tu, namchukia. Mama wewe hujui tu.
Mama. Mama. Sawa. Nimekubali lawama. Sawa. Mirasta yangu sijui nini. Sawa mama, yote. Alhamdulillah. Lawama napewa mie. Lakini nikwambie kitu kimoja mamangu. Unajua mimi sikudhamiria, na mimi inawezekana angetekwa mbele yangu kingetokea mazito sana. Unaelewa? Ila ile kitendo cha mimi kurudi ndani kumpelekea maji ndio naona pikipiki inaondoka. Alafu kumbuka kutekwa sasa hivi hata hii dunia nzima watu utasikiaga kuna ile wanasema watu wasiojulikana, na wale kweli hawajulikani. Na laiti kama wangemteka mbele yangu pale niko batu ba, hata wangekuwa 10. Ungekuta pale mimavi na mijasho na midamu, ningeua. Maana niko vizuri. Umenichukulia poa tu unaniona za mwamwa, lakini niko vizuri. Elewa, wamemchukua mimi nikiwa sipo. Ningekuwepo pale ningewaonyesha niko vizuri kidume. Usinichukulie poa mama, humu ndani ujue mnanitegemea nyinyi. Mnanitegemea nyinyi. Hamna mwanaume mwenye sauti humu ndani anakoroma kama mimi. Na mnaishi tu mnanitegemea mimi, ila mnanidharau kwa tukio dogo kama hili. Haya. Hili jambo sasa tuliangushie kwa serikali. Serikali pia nao watusaidie.
Hayo masuala ya polisi mimi msinishirikishe kabisa, siyataki kwa sababu wewe bwege nazi. Wewe mwenyewe umwache ndugu yako kumzuia, unaniambia habari za polisi. Sendi kokote mimi. Sendi kokote, wewe ndio mwanamume kapambane masuala ya polisi.
Kiza totoro na papasa wapi nitapata pa kupita, sio godoro tu, sina pa kulala hata pa kujificha. Maswali kichwani ni mengi, nawaza vipi nitatatua. Aliyenifunza kutembea hakunonyesha pa kuelekea. Ah, dunia ina vingi, ila vyangu vyanielemea. Niliyemu
Ah, Mungu kajua kuwaumbua. Huyo karudi, kumbe alienda kwa washikaji zake. Huyo karudi.
Mchumba wangu Dati,
Mchumba wake mie,
naomba unipeleke nikapumzike, maana nimechoka sana.
mchumba wako mimi, mchumba wake.
Makubwa.
Mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu, oh, kipofu, mrembo wangu kipofu, kipofu, mrembo wangu kipofu.
Haya, sitaji.
Mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu, mrembo kipofu,
Hapa sitaji. Kamatwa na bodaboda, si nimetekwa, sijui imekuwaje. Sitaji hapa, maana watoto